Faili la siri ndani ya Cross Dongo.
Msimu wa 2014 Simba kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Zacharia Hanspoppe walifanikiwa kuinasa saini ya beki wa kushoto wa Kagera Sugar Wanasupa Nkurunkumbi Mohamed Hussein Zimbwe Jr, usajili ambao ulionekana wa kawaida sana kwa kipindi kile kutokana na kurejea kwa mfalme wa Simba Emmanuel Arnold Okwi. Hakuna beki yoyote wa kushoto aliyefanya vizuri na aliyedumu kwa kipindi kirefu kwa zaidi ya misimu 8 ambayo Zimbwe ameitumikia Simba hadi sasa. Msimu wa 2016-2017 alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, akifanikiwa kucheza mechi 30, akiweka rekodi ya mchezaji aliyecheza dakika nyingi zaidi kwenye msimu huo. Wameletwa mabeki wengi wa kushoto pale Simba, lakini wote wameshindwa kumng'oa mwamba kwenye nafasi yake. Alianza Asante Kwasi ambaye alikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini Zimbwe alipambana na kuendelea kuaminiwa na makocha wote waliopita pale Simba. Hivi sasa yupo na Gadiel Michael, lakini bado ameendelea kutamba tu. Msimu wa 2020-21 Zimbwe alifanikiwa tena kutoa tuzo ya beki bora msimu, ambapo tuzo hiyo inakuwa ya pili akiwa na kikosi cha Simba. Ni jambo ambalo halijazoeleka kwa misimu mingi kuona mchezaji mzawa akiwa na mwendelezo ule ule licha ya kukutana na changamoto nyingi ndani na nje ya uwanja. Zimbwe ni miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu kubwa, ndio maana mashabiki wa Simba hawakushangaa kuona anakabidhiwa kitambaa cha unahodha pale Msimbazi, na anakitendea haki kwa jasho lake lote. Ubingwa wa ligi kuu bara mara 4, kombe la shirikisho la Azam mara 2, ngao ya jamii mara 4, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mara 3, hatua ya robo final mara 2 na hatua ya makundi na robo finali ya kombe la shirikisho mara 1. Zimbwe amejitengenezea dunia yake pale Msimbazi. Ni miongoni mwa wachezaji wazawa wenye ushawishi mkubwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwa na wafuasi milioni 1, akiwa na mikataba ya ubalozi na makampuni zaidi ya 3. Hii haikuwa imezoeleka kwa wachezaji wengi wazawa, na wengi wao bado hawajajijengea zaidi nje ya uwanja, jambo ambalo linakuja kuwapa wakati mgumu baada ya kustaafu. Novemba 22 mwaka 2015 alianza kukitumikia kikosi cha Kili Stars kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kwanza wa michuano ya CECAFA dhidi ya Somalia. Mchezo ulimalizika kwa Tanzania bara kuibuka na ushindi wa bao 4-0, na baada ya hapo ikabaki kuwa historia ndani ya kikosi cha taifa, kwani amekuwa ni mmoja ya wachezaji ambao wameunda kikosi cha Stars kilichoshiriki michuano ya AFCON kule Misri mwaka 2019. Akiwa na Simba kwenye michuano ya kimataifa mara kadhaa, jina lake limekuwa likitokea kwenye orodha ya wachezaji wanaounda kikosi bora cha wiki mara kwa mara, na hii ni kutokana na kiwango chake na juhudi zake akiwa uwanjani kuipambania jezi ya Simba. Nje ya uwanja sio mzungumzaji sana, na ndani ya uwanja ameacha miguu yake iongee zaidi kuliko mdomo wake. Hii imekuwa ikimjengea heshima kubwa kwa mashabiki wa mnyama na amefanikiwa kuzikonga nyoyo zao. Licha ya kutokuimbwa sana, lakini Zimbwe amekuwa kwenye kiwango bora kwa zaidi ya misimu 8 pale Msimbazi. Wamepita makocha zaidi ya 8, lakini kila kocha anayekuja Simba kwenye upande wa nafasi ya beki wa kushoto, jina la kwanza limekuwa ni la Mohamed Hussein Zimbwe Jr, na amekuwa akitendea haki nafasi ambayo amekuwa akipewa. Uwepo wa Gadiel Michael kwenye benchi la Simba ni miongoni mwa mambo ambayo yanazidi kumjenga zaidi kutokana na ubora wa Gadiel Michael tangu akiwa na kikosi cha Azam, Yanga na sasa akiwa Simba. Uwepo wa wachezaji ambao viungo vyao vinashabihiana kwa kiasi kikubwa inatengeneza ari ya upambanaji ndani ya kikosi. Hii tumeiona kwa Beno na Aishi Salum Manula, Sako na Banda, Kibwana na Juma Shaban kwa upande wa Yanga, na baadaye inakuwa na faida kubwa kwa mwalimu kujiamini kutokana na kuwa anapokosekana mmoja mwingine anaziba nafasi ipasavyo. Zimbwe ni maana halisi ya nidhamu, juhudi na malengo pale Msimbazi. Yupo kwenye dunia yake na anaenjoy pale Msimbazi. Imeandikwa na Hussein Msoleka, Instagram @sokakijiweni5, na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, niite Ball Dancer. Leo katika faili la siri sina cha ziada.
Mpendwa Biashara ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.